Se TB Joshua ni mtumishi wa Mungu. Yaani kama una jicho la kuona utajua kwamba huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Tafakari haya mambo haya. Tafakari tu. Umaisikia hata siku moja watu wanazua mjadala wa kumchafua marehemu? Umaisikia we mtu amekufa hayupo? Mimi sijaisikia watu wanasifia wanamkosoa mtu ambaye amekufa. Kwa mara ya kwanza nimemwona TB Joshua anatafutiwa mabaya wakati anakufa. Manake huyu jamaa amekufa, lakini bado impact yake ni kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa shetani anataka angalau amchafue sasa, ili mioyo ya watu ihame isiende kwake. Lakini kiukweli niseme huyu mtu ni mtu mmoja wonderful. Na nataka tuwe na watumishi wa Mungu kama hao, kwa sababu kama TB Joshua angekuwa wa shetani, tumeona marais waliokuwa wabaya wamekufa, hakuna kitu kinachoongea. Tumeona watu waliokufa, lakini mtu akifa anaongelewa mazuri na mpaka na maadui wanaongea mazuri. Lakini TB Joshua, chombo kikubwa kama hiki kinaanza kuongea ubaya wake wakati hayupo. Hii inadhihirisha kabisa kwamba huyu mzee maana yake alikufa, lakini bado kwenye ulimwengu wa roho alikuwa na mtikisiko. Maana yake bado mpaka leo alikuwa anatikisa kwenye ulimwengu wa roho, na this shows that kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Lakini jambo la pili, hakuna vitu ambavyo TB Joshua alivifanya ambavyo kuna mwingine anavifanya. Na hata kama kuna watu wanavifanya, basi wanavifanya kwa sababu wamevikopi kutoka kwao. Hakuna mtu aliyekuwa anatoa kusaidia watu kama TB Joshua. Kama kuna shetani anayesaidia watu kwenye viwango hivyo, mimi sijaiona shetani mwenye huruma. Kuna alikuwa anaibua wabibi fulani wapo chini kabisa, anawasaidia. Kwa nini watu hawezi wakayakumbuka mazuri aliyokuwa anafanya? Kwa nini watu wanasema mabaya? Na nimeona kuna watu wanashabikiwa. Huu ndio unauita utoto. Mtu yoyote aliye na nembo ya ufalme wa Yesu ndani yake hawezi akamuongelea vibaya mtu aliyeonyesha impact. Ameombea watu waliokuwa wagonjwa na magonjwa ya ajabu wakapona. Amehubiri love kwa vitendo. TB Joshua hajahubiri upendo kama wengine wanahubiri upendo hypocrite, na kuonyesha kabisa kwamba huyu mzee ni mtu ambaye hana kisasi na mtu. Hata wale waliomsema walipoenda kutubu aliwasamehe. Toka ameanza huduma amekuwa ni mtu anayekashifiwa na tukanwa, lakini hajaifungua kinywa hata siku moja kujibu allegation hata moja. Hakuna shetani wa namna hiyo kwenye ulimwengu huu. Hakuna. Na Yesu aliwahi sema hivi, na watu wanamuita TB Joshua alikuwa ni nabii wa uongo kwa sababu ya miujiza aliyokuwa anaifanya. Unaona? Hakuna mtu aliyewahi kufa anaendelea kusemwa mabaya. Mtu amekufa bado watu wanamsema kwa mabaya. Maana yake yule mzee amekufa, lakini impact aliyo nayo kwenye mioyo ya watu, vitu alivyoviacha kwenye mioyo ya watu vinavyoendelea kufanya kazi ni vikubwa. Kwa hiyo shetani ameona aibue kumchafua ili angalau watu wamchafue, lakini sasa watu wakipenda mtu wameshapenda. You can't turn their heart out. Kwa mimi nikwambie tu ndugu yangu, hakuna mtu aliyehubiri upendo kwa vitendo TB Joshua. Okay, let we say ndio alikuwa mbakaji. Unaona? Lakini hakuna mtu aliyekuwa na unyenyekevu humble kama TB Joshua. Hakuna. Yaani wewe angalia tu watumishi wote, wewe muangalie TB Joshua. Jamani, mimi nimeanza kumfuatilia TB Joshua toka 2011. Nilihisi nimechelewa. Lakini toka tu kipindi nilichomfuatilia kwanza nilijifunza ujasiri wa ajabu ambao leo unanisaidia. Alafu nakutana na mtu mmoja anakuja kuambia, nimekwambia yule ni satanism. Kwanza nani aliyekwambia kwamba wewe ndo captain? Nasema tena, TB Joshua, rest in peace. Yule mzee amefanya impact. Achilia mbali, alikuwa ni mashetani hatujui. Lakini nenda kaangalie vitu vya Mungu alivyovionyesha. Sasa tukisema hata taja hoja tano kwa nini wa shetani? Unasema kwa sababu alikuwa hata kama alikuwa anabaka, hata kama sio alikuwa anafanya nini, lakini nenda kaangalia impact aliyoonyesha. Wote unaowasoma kwenye Biblia, nani ambaye alikuwa vizuri? Mnasoma kitabu cha Mithali, aliyeandika alikuwa na wanawake 1000. Ukisoma kitabu cha Mithali wewe unakisoma Zaburi unaanzia moja. Huyu mtu aliwahi ua mume wa mtu akatembea na mke wa mtu. Hujai usomi Zaburi wewe?
Hujaisoma Zaburi wewe? Nani ambao unamsoma unasema mzee wa imani Ibrahimu, mzee wa imani Ibrahimu ni mzee wa imani, alizaa na usigeo. Nani ambaye utamkuta kwenye Biblia asiwe na cha kwake? Usipo hata wewe, hata nyewe wenyewe mnaosema mna ya kwenu. Mna ya kwenu. Nimeona nitamke tu, lakini this man TB Joshua is a great man of God. Is a great man. Mngekuwa na akili, tafuta mazuri aliyoyafanya. Shida mnatafuta mabaya. Alisema siku moja, alisema Africa let us unite. Wewe unasema tu yule ni wa shetani, yule ni wa shetani, wewe ni wa Mungu. Tuonyeshe cha Mungu ulicho nacho. Na wengine hamjaonyesha vyovyote, hata hatujajua mmefanya vitu gani kwenye jamii, hatuja. Nenda kaangalia TB Joshua, fuatilia yule mzee, hajahubiri upendo, ameonyesha upendo. Si kama shetani na yeye ni upendo. Sawa? Love this guy. Shalom.